Mahakama ya Hakimu Mfawidhi Mkoa wa Mbeya imewatia hatiani mbunge wa Mbeya Mjini Joseph Mbilinyi na katibu wa Chadema kanda ya Nyasa Emmanuel Masonga kwa kosa la kumfedhehesha rais. Kesi hiyo namba 12/2018 ilianza kusikilizwa Januari mwaka huu, ambapo upande wa mashtaka uliongozwa na wakili mkuu Joseph Pande akisaidiwa na Baraka Mgaya pamoja na Ofmed Mtenga, wakati upande wa utetezi awali uliwakilishwa na Boniface Mwabukusi, Ekima Mwasipu na Sabina Yongo ambao baadaye walijitoa kwa kile washtakiwa kudai hawana imani na hakimu Mteite. Kuendelea kwa kusikiza kesi hiyo, ombi hilo ambalo likataliwa baada ya kukataliwa na washtakiwa waliowakilishwa na Peter Kibatala na Faraji Mangura, na mahakama baada ya kupitia ushahidi upande wa mashtaka na utetezi, mahakama iliwatia hatiani miezi 5 jela watu hao wawili ambao ni Joseph Mbilinyi, mbunge wa Mbeya Mjini, na katibu wa Chadema kanda ya Nyasa Emmanuel Masonga kwa kosa la kumfedhesha Mheshimiwa Rais.
Fanya haraka mwanangu, usije ukachelewa shule.
Mama, maziwa yangu hapo wapi?
Kwani hujayachukua?
Eh?
Mme wangu, nani kanywa maziwa ya mtoto?
Maziwa?
Ha? Hii nini tena jamani?
Wapi wapi?
Ah, maziwa yangu.
Ah, mme wangu, si bora ungesema tukanunua mengi. Sasa mtoto atakunywa nini tena jamani?
Mke wangu, hata mimi napenda maziwa ya Asas. Ongeza idadi.
Maziwa, maziwa.
Haya, shule, shule.
Tumia Asas, maziwa halisi ya ng'ombe kwa furaha na afya bora ya familia yako.